Kwamba Mwenyezi Mungu ujalie Uislamu utawalike kwa moja katika maumari wawili. Ni dua ya Mtume, hadithi sahihi katika kutubu sita, anamuomba Mwenyezi Mungu aufanye Uislamu upate nguvu kutokana na Umar wawili. Si mkumiko maana huyu alikuwa kafiri na Umar bin Khattab alikuwa vile vile hajaingia katika dini. Katika watu wamekaa ndani wakichungulia katika nyufa za mlango, unaiona Kaaba, wanamwona Umar bin Khattab anakuja kwenye nyumba ya ndani Arqam, ambayo ndio pale mnapoanza Safa. Watu wote wakaanza kupigwa na hofu, wengine kazeni mlango asipite, anataka kumwogopa, mpaka Mtume anasema mwacheni na mfungulieni, akitaka kheri ataikuta, akitaka shari ataikuta. Mtume akatoka mpaka kwenye mlango akafunguliwa. Umar anakuja, macho yametoka, kafika mpaka pale, hajawahi kusema kitu. Mtume alimkamata nguo zake akamvuta, akamwambia, mpaka lini Umar wewe utakaa katika ukafiri? Umar alinyenyekea, akanyong'onyea, akawa hata hawezi kusimama. Akamwambia Mtume, nimekuja kusilimu. Watu waliosikia kauli ile katika chumba kile walipiga ukelele kumtaja Mwenyezi Mungu, Maka yote ikasikia. Wote walipiga Allahu Akbar, takbir. Yeye sasa anamwambia Mtume, hivi hii dini ya Uislamu ulioteremshiwa wewe ni haki au si haki? Mtume anamwambia ni haki. Na hayo unayosema ni haki au si haki? Anasema haki. Kwa nini mnajificha ndani? Twendeni nje sasa, twendeni tukatufu na tuanze kutangaza Uislamu. Anayetaka shari anikabili. Akatangulia mbele, anatoka, akamwambia Mtume, tangulia wewe. Mtume akakwenda na watu wake wale waliokuwa nao kama 10 tu, wakatoka kwenda na tufu Kaaba. Mara ya kwanza Waislamu kama kikundi wanatufu Kaaba kama Waislamu. Kabla hapo kila mtu alikuwa anakwenda anatufu mwenyewe kama tafu zamani. Kwa hiyo nakubaliana na Sheikh Aliani kwamba Uislamu nataka tuuelewe sawasawa tunapozungumza, na kwa maana ya hivyo Uislamu hata wakati hakuna zaka, hakuna saumu, hakuna nini, hija, hakuna chochote, na sala zimefaradhishwa kwa sala tano, sio katika kipindi hichi. Katika kipindi hicho walikuwa wanasali watu rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili magharibi, hakuna sala rakaa tano. Sala ya rakaa tano imeteremshwa katika Miraj, ndio Mtume akafaradhishiwa sala 50 mpaka zikateremshwa mpaka zikafika 5 kwa 50. Kwa hivyo hata hapa wakati hakuna sala tano, lakini Mtume amesema katika hadithi sahihi, as-salatu imadu ddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Sala ndiyo msingi, ndiyo mkuku, ndiyo kiini cha dini.
Ndio Uislamu, sio idadi gani, sala gani. Kule kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kusali na kusujudu, sala sala tu, as-salatu imaduddin. Kwa hivyo wakati huu ilikuwa sala rak'atani fi sabah wa rak'atani fi al-isha.
Bado nitakwambia.
Basi ndio zilikuwa wakati huu. Kwa hivyo nakubaliana na Sheikh, tuelewe nini maana ya dini ya Uislamu, na kwa maana hiyo, kwa vile kuna ijmaa hapa, sio hapa, hata nje ya hapa, duniani kote iko ijmaa kwamba dini ya Kiislamu iliingia katika eneo linaitwa Afrika, baadaye tutambue jina ndio kutambulika baadaye.
Naonyesha.
Iliingia kabla ya kuingia Madina, kabla ya kufika Taif. Hata masahaba waliokuja hapo, walikuja kundi la mwanzo lilikuwa kama watu 13 au kama hivi, na wanawake walikuwa ndani yake. Kundi la pili watu 70 masahaba ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tu, watu 70, na wote hawakutoka Maka, wengine wametoka nchi nyingine moja kwa moja mpaka Habasha. Miongoni mwao masahaba wakubwa walitoka Yemen, wameenda moja kwa moja baada ya kupata habari kwamba ukienda Habasha kuna mfalme kule anawatetea na kuwaruhusu Waislamu wafanye dini yao rakaa tano asubuhi, rakaa tano kisha, hakuna sala tano. Sala tano zimekuja katika kipindi cha miaka 13 walichokaa Mtume pale, nadhani miaka mwisho mwisho, sikumbuki mwaka gani, ndio Mtume alipopelekwa Miraji, akateremka asubuhi, akarudishwa pale pale, akakutikana Mtume akakaa kama mahmumu. Kapita Abu Jahali anamwambia, "Ee Muhammad, kuna mpya leo? Nini unacho leo?" Anasema jana umetokea nini? Jana nimepelekwa Baitul Maqdis. Eh? Umepelekwa Baitul Maqdis na asubuhi umerudi hapa? Hakutaka kubishana naye, akaona hii sasa nimempata Muhammad. Nikiwaita watu wangu utaeleza haya. Tunakwambia uiti alinadi saa ile ile, sijui nani bani fulani bani fulani nyinyi matumbo walikuwa wanapigana kwa matumbo yao, Bani Abdul Muttalib, Bani Abdul Manafi, njooni. Wakaja wakakusanyika, akamwambia akamwambia wanaambia, akasema kwambia yote, na akafika wakati anashindwa hata kuikumbuka ile msikiti wa Baitul Maqdis umekaaje, lakini Mwenyezi Mungu aliung'oa kwa sura yake ukapelekwa mbele ya uso wa Mtume. Mtume anasema na dirisha fulani limeelekea upande fulani, mlango fulani kwa mahala fulani, na hivi. Abu Jahal akasema, ama msifa umeupatia, lakini unasema haya mimi nini historia. Alitoka Abu Bakar kwa yuko pale, akamwendea Abu Bakar, kama umemsikia sauti yako anatudai ile, anasema anadai nini? Anasema ati jana akapelekwa Baitul Maqdis, alafu karudi hapa, unamwamini bado wewe? Kaka unasema nini wewe? Mimi angeniambia kenda mbinguni nitamwamini. Kwenda Baitul Maqdis, kitu gani Baitul Maqdis? Ndio maana ikasema baadaye, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Lakini ushahidi kwamba tuzungumze Uislamu nini na tueleze Uislamu gani ulioingia.
Lakini Uislamu nasema Mtume kwa ufananua kwamba as-salatu imadu din, faman aqama faqad aqama din, waman taraka faqad hadama din. Full stop. Kuna ijmaa hapa na nje ya hapa, dunia nzima, kwamba masahaba hawa ndio walioingiza Uislamu. Huwezi kutoka mahala popote duniani, iwe wewe mmoja au zaidi ya mmoja, mwende katika nchi ya watu muishi miaka 10, acha 13, 10, mnakula nini? Mnaishi vipi? Wengine wanawake zao wamezaa watoto, watakula wanaombaomba. Uislamu unakataza ombaomba. Mkono wa juu ndio unasifiwa, wa chini usifiwi. Fungua Qur'ani toka Alif Lam mpaka mwisho, ukuti mahala Mwenyezi Mungu anamsifu mwenye kupokea, Mwenyezi Mungu anamsifu mwenye kutoa. Na Mtume anasema hatotokea mwanadamu akala kitu cha halali na kizuri kwake yeye chenye faida kubwa kuliko chumo la mkono wake. Hakuna kubweteka katika Uislamu, hakuna kuombaomba. Kafanye kazi, jitume, wala usipone katika kidole unafanya hivi, unapita njiani ukiomba. Wako walikuwa ahasi ya wewe, hawaombi, wanafanya kazi. Kwa sababu kama huwezi kufanya kazi kwa kiungo chako, unafanya kazi kwa akili yako na Mwenyezi Mungu. Hata umekatika na miguu, unaweza kufanya kazi ya kulinda ukapata chumo lako, sio kuomba. Sasa masahaba 70 na wake zao na watoto wao wanakula nini kwa miaka 10? Haiwezekani pale Wahabasha wakapewa ardhi kila mmoja akalime ajisaidie, haiwezekani, lazima wametoka.
Hapo hapo tumekufahamu, tumekufahamu.
Kwa hivyo nasema mali namaliza. Kwanza nini ijmaa hii ifanywe kazi kwa kuundwa jopo maalum, sio kuacha kwamba kila mfanyeni jopo maalum, na mtafute wasomi wengine walikuwa hawapo hapa, waingizwe katika jopo lile rasmi, na watafute wafadhili wa kutoa kila msaada unahitajiwa wa fedha. Mimi natoa milioni 5
Takbir.
mwanzo na jopo hilo, na kila mmoja afanye research kila kitu kwa msingi huo.
طيب.
Sasa watu Afrika Mashariki sijui nini, hayo nyingine hayo tutakubaliana.
أحسنت.
Wafaqana Allah lima yuhibbu wa yarda.
بارك الله بارك الله فيك.